Hello, mambo vipi? Hii ni SwahiliMedics na leo tutazungumza juu ya mvurugiko wa vichocheo vya mwili, yani hormone imbalance. Homoni au kwa lugha nyingine zinafahamika kama vichocheo vya mwili. Hizi ndizo kemikali ambazo zinasambaza taarifa za mwili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kusimamia michakato mbalimbali mwilini kama vile mzunguko wa hedhi, ukuaji, uzazi na hisia. Ikiwa makala hii inakufaa au umevutiwa nayo, basi unaweza kusalia nami kwa kulike, kusubscribe, lakini vile vile kudondosha comment hapo chini kwa nini umejifunza, labda pia ungependa tuongelee makala gani wakati ujao. Karibu SwahiliMedics na sasa tujifunze pamoja. Taarifa hizi huviamuru viungo mbalimbali vya mwili nini cha kufanya na kwa wakati gani. Tunaposema kuwa unasumbuliwa na tatizo la mvuruguko wa homoni, yani hormone imbalance, huwa tunamaanisha kuwa homoni fulani mwilini mwako zipo nyingi sana au chache sana kulinganisha na kiwango sahihi kinachopaswa kuwepo. Mabadiliko madogo ya kiwango cha homoni kinachopaswa kuwepo mwilini kinaweza kusababisha matatizo makubwa kwenye afya ya muhusika pamoja na utaratibu wa kawaida wa maisha yake ya kila siku. Mvurugiko huo huathiri kila wanawake kwa zaidi ya asilimia 80. Asilimia kubwa ya wanawake mabadiliko huanza kati ya miaka 40 na 50. Lakini kwa sasa kukosekana kwa usawa wa homoni huweza kuonekana mapema zaidi kuanzia miaka 14 tu. Mabadiliko haya asilia hutokea wakati wa kuvunja ungo au kubalehe, hedhi, ujauzito, kabla na baada ya ukomo wa hedhi. Mvurugiko wa homoni kwa wanawake huweza kuchagiwa na kutokuwepo kwa usawa katika homoni zifuatazo: estrogen, progesterone na testosterone, ambapo kuzidi au kupungua kwa homoni hizi hupelekea mvurugiko wa homoni kwa wanawake. Chanzo. Kuna mambo mengi yanaweza kusimama kama chanzo cha kuvurugika kwa homoni. Kwa kuwa mwili wa binadamu huwa na homoni nyingi zinazozalishwa na tezi tofauti tofauti, sababu au vyanzo vya tatizo hili hutofautiana pia. Na miongoni mwa vyanzo hivyo ni matumizi ya baadhi ya madawa, mfano bangi, matibabu ya saratani, uvimbe kwenye tezi ya pituitary, msongo wa mawazo yani stress, ugonjwa wa polycystic ya ovary, ajali, magonjwa hasa ya kisukari na yale yanayohusisha tezi ya thyroid, umri wa ukomo wa hedhi, ujauzito na unyonyeshaji, matumizi ya njia za uzazi wa mpango mfano kitanzi, majira, vijiti au sindano za Depo-Provera, uzito uliozidi pamoja na mtindo mbaya wa maisha hasa upande wa mlo na vinywaji. Na wakati huu nataka nikwambie dalili za mvurugiko wa vichocheo vya mwili. Dalili za uwepo wa tatizo hili hutofautiana kulingana na aina ya homoni inayosumbua, sehemu ambayo homoni husika inafanya kazi hiyo. Yaani kwa ujumla wake tatizo hili huwa na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni mabadiliko katika mzunguko wa hedhi. Hii ni mojawapo ya dalili kuu ya hormone imbalance kwa mwanamke. Hii inaweza kuwa mzunguko wa hedhi usio wa kawaida, mfano kutokwa na damu nyingi au kidogo kuliko kawaida, au kutokuwepo kwa mzunguko wa hedhi kabisa, au hedhi ije bila utaratibu maalum huku ikiambatana na maumivu makali. Dalili ya pili ni uchovu usio na sababu. Hisia za uchovu au kuchoka mara kwa mara hata baada ya kupumzika vizuri au kupata usingizi wa kutosha. Uchovu huwa ni dalili ya kawaida ambayo zinaweza kuwa na visababishi vingi. Homoni ya progesterone inakuwa nyingi inaweza kufanya mwili kuwa mchovu. Hali ya kawaida ya homoni isiyokuwa na uwiano sawa ambayo husababisha uchovu huwa ni kushuka kwa viwango vya homoni ya thyroid. Hali hii hupimwa kwa urahisi sana kupitia kipimo cha damu. Dalili ya tatu ni mabadiliko katika hamu ya kula. Unaweza kugundua mabadiliko katika hamu yako ya kula, iwe ni kupungua au kwa kuongezeka. Dalili ya nne ni mabadiliko katika ngozi na nywele. Unaweza kugundua mabadiliko katika afya ya ngozi yako kama vile kupata chunusi zaidi. Pia unaweza kugundua mabadiliko katika nywele zako kama vile kupoteza nywele au kuongezeka kwa nywele mwilini, hasa kwenye uso au sehemu nyingine zisizotarajiwa. Dalili ya tano ni mabadiliko katika joto la mwili. Hisia za joto ghafla hususan kwenye uso au shingo zinaweza kutokea mara kwa mara. Mara nyingi mabadiliko hayo huambatana na kutokwa kwa jasho hasa wakati wa usiku. Dalili ya sita ni mabadiliko katika hamu ya tendo la ndoa. Uke kuwa mkavu pamoja na kupungua hata kuisha kabisa kwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya saba ni mabadiliko katika hisia.
Kuwa na mabadiliko ya ghafla katika hisia kama vile kujisikia huzuni, hasira au wasiwasi bila sababu dhahiri. Unaweza pia kuhisi kuchoka au kukosa motisha. Dalili ya nane ni ugumba, kutokuwa na uwezo kabisa wa kupata mimba au matatizo mengine ya uzazi kama vile ukavu ukeni. Dalili ya tisa ni kusumbuliwa na matatizo ya kukosa usingizi. Progesterone ni mojawapo ya kichocheo inayotengenezwa na vifuko vya mayai ambavyo husaidia mwanamke kupata usingizi mnono. Kiwango kidogo cha progesterone kinaweza kumfanya mwanamke ashindwe kabisa kupata usingizi. Dalili ya 10 ni kupoteza kumbukumbu kwa haraka. Hii pia ni mojawapo ya dalili ya upungufu wa homoni ya estrogen kwa wanawake, na ndiyo maana utawakuta akina mama wengi wenye umri wa kuingia menopause wana shida ya kusahau sana. Hii ni kwa sababu ya kupoteza homoni ya estrogen. Dalili ya 11 ni ongezeko ghafla la uzito wa mwili. Ongezeko la mwili bila sababu ya kueleweka inatoa taarifa kuwa kuna tatizo kwenye mfumo wa chakula na utoaji taka, na thyroid hormone inahusika sana kwenye ongezeko hili la uzito. Homoni huchukua jukumu muhimu katika kudhibiti kimetaboliki, ikijumuishwa na kalori ngapi huchomwa au kuhifadhiwa kama mafuta. Kwa hiyo, wakati homoni zinapokuwa kwenye usawa, mabadiliko ya uzito yasiyoeleweka huwa yanaonekana. Dalili ya 12 ni msongo wa mawazo, na dalili ya 13 kuota kwa ndevu pamoja na nywele sehemu mbalimbali za mwili hasa kwa wanawake. Dalili ya 14 ni maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kwa kawaida, ili mwanaume aweze kushiriki na kufurahia tendo la ndoa, inapaswa maandalizi kwa mwanamke afanyike ili kuwepo na ute kwenye uke. Hivyo kama ute haupo ukeni kutokana na upungufu wa homoni ya estrogen, lazima mwanamke atapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya 15 ni chunusi nyingi usoni. Wanawake wengi hutokwa na chunusi kila mwezi kabla au wakati wa kipindi cha hedhi. Hata hivyo, chunusi sugu ni kitu tofauti. Chunusi ambayo huwa haiishi inaweza kutokana na wingi wa androgen, homoni ya kiume kama vile testosterone. Kiwango kikubwa cha androgen hutengeneza mafuta ili kuzalisha chunusi. Androgen pia huathiri seli za ngozi ambazo huweka vinyweleo. Mafuta mengi pamoja na mabadiliko ya seli ya ngozi hurundikana kwenye vishimo na kusababisha chunusi. Sasa tuzungumzie juu ya madhara ya mvurugiko wa homoni kwa wanawake. Yafuatayo ni baadhi ya madhara ya mvurugiko wa homoni kwa wanawake: kuto kushika ujauzito kwa muda mrefu, mimba kuharibika mara kwa mara, kukosa mtoto au ugumba, urinary tract infection yani UTI, maumivu wakati wa tendo la ndoa, kuzeeka mapema, kuziba kwa mirija ya uzazi, uvimbe yani uterine fibroids au ovarian cysts. Na hapa nikwambie juu ya matibabu. Daktari atauliza maswali kadhaa, hivyo ushirikiano wa kutosha unapaswa kutolewa. Ikiwa ataona inafaa, vipimo vitachukuliwa ili kubaini homoni zinazosumbua kwa wakati huu. Utaratibu wa aina ya matibabu, dawa pamoja na dozi utategemea na homoni zenyewe, ukubwa wa tatizo na athari zilizopo kwa wakati husika. Ikiwa homoni zako zitakuwa ni chache, matibabu makuu ni kupewa dawa zenye kuweka homoni hizo sawa, utaratibu ambao kitaalamu unaitwa hormone replacement therapy, ambayo inaweza kufanyika kwa njia ya sindano au hata vidonge. Kwa watu wenye homoni nyingi kuliko kiwango cha kawaida, baadhi ya dawa zinaweza kutumika, upasuaji, pia tiba ya mionzi au mjumuiko wa njia zote unaweza kufanyika. Baadhi ya dawa zinazoweza kutumika ni metformin, levothyroxine na clomiphene citrate. Na sasa tuone namna ya kujikinga na tatizo hili. Mvurugiko wa homoni unaweza kuwa na madhara hasi kwa afya ikiwa hautotibiwa kwa haraka. Kwa kuwa tatizo hili limekuwa kubwa sana siku hizi kutokana na athari za aina ya maisha tunayoishi, ni muhimu kuchunguza au kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ili kubaini kama lipo, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Baadhi ya mambo yanayoweza kufanyika ili kujikinga na tatizo hili ni kutunza uzito sahihi wa mwili, kula mlo bora, kufanya mazoezi ya mwili, kudhibiti stress pamoja na kupata muda mwingi wa kupumzika, kufuatilia tiba sahihi ikiwa unaugua magonjwa sugu, kuacha kuvuta sigara, kufanya mazoezi ya kutosha kwa sababu mazoezi husaidia kuleta insulin sensitivity nzuri. Usile kupita kiasi na usikae na njaa kwa muda mrefu. Tatizo hili hukaribisha magonjwa sugu pamoja na kudumaza ubora wa afya ya uzazi kwa ujumla wake. Naam, kwa kifupi ni sawa na kusema namba 1, kupata protini ya kutosha kwenye kila mlo wako, kwa sababu protini kwa kawaida inatoa matofali yanayotumika kujenga homoni. 2, fanya mazoezi mara kwa mara. Hii itakusaidia kurekebisha mzunguko wa damu na vilevile kupunguza kiwango cha insulin. 3, linda uzito wako, yaani kutokuwa mnene sana, kwa maana unene unaathiri utendaji kazi wa mifumo mbalimbali kwenye miili yetu. Namba 4, linda tumbo lako. Kwa kawaida kwenye mfumo wako wa chakula kuna zaidi ya bakteria wazuri trilioni 100. Hawa hufanya kazi zinazoathiri mpangilio wa homoni. Sasa kwa kufanya yafuatayo unaweza kulinda tumbo lako, yaani kula polepole, kunywa maji na pia usisahau kupata mlo kamili. Lakini vile vile namba 5 ni kupunguza matumizi ya sukari. Kwa taarifa yako, matumizi ya sukari ya kiwandani hayajawahi kuwa salama na wala si nzuri kwenye mwili wako. Namba 6, kupunguza msongo wa mawazo. Zipo njia nyingi sana zinazofaa au zinazotumika kupunguza msongo huu wa mawazo. Hivyo unaweza kufanya yoga, meditation au kusikiliza miziki inayoweza kukufanya wewe ukarelax. Namba 7, tumia fati ambayo ni salama kama vile omega 3. Hii inapatikana kwenye maparachichi, peanuts, mafuta ya nazi, mafuta ya olive au muda mwingine kwenye samaki. Lakini vile vile unaweza kufanya ifuatalo, yaani kulala usingizi bora walau masaa 7 mfululizo. Hii ni kwa siku moja, yaani ndani ya masaa 24. Na vile vile namba 9 au la mwisho, unaweza kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi, mfano matunda au vyakula vinavyotokana na nafaka isiyokobolewa. Hitimisho. Ni muhimu kuzingatia kwamba dalili hizi zinaweza kutofautiana kutoka kwa mwanamke mmoja hadi mwingine na zinaweza kusababisha mambo mengine mengi zaidi kutofautiana kwa kiwango cha homoni. Ikiwa una wasiwasi wowote kuhusu dalili unazozipata, ni muhimu kuzungumza na daktari wako ili kupata ushauri na matibabu sahihi. Kufikia hapo mimi nitakuwa sina cha ziada, lakini makala hii ni dhahiri imewekwa kwa ajili yako. Hivyo ikiwa umevutiwa nayo, unaweza kuweka like, labda kuna tafrani, kuna swali au kuna pendekezo, unaweza kucomment. Na kwa kusalia nasi unaweza kusubscribe. Mimi ni kushukuru na mpaka wakati mwingine, chao.